Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.
Mzima.
Yeah, alhamdulillah.
Mchezo wa leo unaonaje kwanza?
Yes, nadhani kama nilivyosema awali kwenye interview ya Simba kwamba mchezo wa leo tulitarajia kwamba utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tunajua KMC ni timu nzuri, timu ambayo ina mipango, na kama unavyoona KMC na Simba kama tunafanana, wao pia wanacheza na Simba tunacheza. Kwa hiyo kama unacheza na timu mbili ambazo zote zinacheza na zinaweka mpira chini, kwa hiyo unatarajia kutakuwa na battle kubwa. Kwa hiyo kilichotokea ndio kile ambacho tulichokitarajia kwamba tunakutana na timu nzuri ambayo itatupa ushindani mkubwa. Kwa hiyo na kweli tumeweza kupata ushindani mkubwa, lakini tunachomshukuru Mungu tumeweza kushinda mchezo.
Mchezo wa leo umetoka na goli moja sawa na mchezo ambao umepita. Je, hii inaleta nini? Kuna shida gani ambayo mnapata sasa hivi?
Hapana. Hakuna shida yoyote, ni hali ya mchezo, lakini hata ukiangalia pia tumeweza kucheza vizuri. Kwanza tunaangalia tunacheza vizuri, tuna create chance, lakini kutoka kutengeneza chance na kuifanya kuweza kuconvert chance kwa goli iko kitu kingine, lakini all in all kwamba tunacheza vizuri na tumepata ushindi, hicho ndio kikubwa.
Shukrani.
Asante.
Aishi Manula, maandalizi yenu kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Platinum yako vipi na unaozungumzaje wapinzani wenu?
Yes, nadhani maandalizi ya Champions League yanaendelea vizuri. Kwa hiyo pia mechi zetu za ligi pia ni maandalizi tosha kuelekea kwenye Champions League, na rasmi nadhani mwalimu ataanza mikakati yake rasmi kwenye mazoezi yanayokuja, kwa sababu mechi tumemaliza na mechi inayokuja ni mechi ya Champions League. Kwa hiyo maandalizi rasmi ya kocha yataanza pindi tuanzapo mazoezi kujiandaa na mchezo huo.
Mabadiliko yako na BENO KAKOLANYA, ulipata majeraha ama ni mbinu tu ya mwalimu?
Yes, ni majeraha.
Majeraha ya wapi?
Daktari wa timu ndo anaweza akazungumza kwa ukubwa zaidi kuliko mimi. Yeah.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.